J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Sasa Simba Sports Club wako ugenini dhidi ya Tabora. Tabora ambayo msimu huu imetoa surprise kweli kweli, imetoa surprise kwa vigogo Young Africans, amekufa chuma. Ukija Azam akapata surprise. Safari hii ni zamu ya Simba Sports Club. Tutarajie surprise itaendelea.
Inawezekana, lakini ni ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo hususan ni Tabora. Sasa wanakwenda kucheza na Simba ambaye ametoka kushinda mechi zake zote akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya CAF kwa maana CAF Confederation dhidi ya FC Bravos, dhidi ya CS Sfaxien, dhidi ya Constantine. Lakini ni moja kati ya timu ambayo kwenye mashindano yote amefungwa mechi mbili na kutoa sare michezo miwili pekee. Ukija kwenye ligi amefungwa na Young Africans ambaye ni mpinzani wake, akatoa sare dhidi ya Coastal Union. Kwenye michuano ya kimataifa amefungwa na Constantine akiwa ugenini, akatoa sare na FC Bravos akiwa ugenini. Kwa hiyo inakupa picha kwamba Simba ni timu ya namna gani kwa hivi sasa, sio? Na pia mbali na timu, lakini aina ya kocha pia ambaye wako naye. Lakini faida ambayo pia Simba anaipata ni kwamba amecheza na Tabora kwenye nyakati ambazo ni kama alikuwa anajitafuta, hususan wakati ligi inaanza akaweza kumfunga goli 4. Lakini faida sasa ambayo anaipata, tayari umekwisha kuona kwamba ubora wa Tabora uko wapi na namna gani ambavyo anacheza na hivi vilabu vikubwa. Kwa maana ameona dhidi ya Young Africans, akaona dhidi ya Azam FC, akatoa sare na Singida Black Star. Kwa hiyo kilichobaki ni namna gani ambavyo Simba anaweza akachukulia hizo changamoto ambazo Tabora aliweza kuwapa vigogo wenzake na kuweza kuzitumia kama manufaa kwa upande wake. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Simba kwangu mimi nasema ni miongoni mwa timu ambayo haina wachezaji bora, kwa maana haina wachezaji wazoefu na mashindano, lakini ina wachezaji ambao ni wapambanaji. Imagine nikikuuliza hivi sasa ni mwaka gani ambao Yusuf Kagoma amecheza michuano ya kimataifa, itakuwa ni ngumu kidogo, sio? Kwa maana utagundua kwenye kikosi cha kwanza ambacho Simba kinaanza ni wachezaji watano kama sita ambao wamekuwa na huo uwezo wa kucheza kwenye michuano ya kimataifa hususan msimu uliopita. Utamtaja Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, lakini utamtaja mchezaji kama Che Fondoh Malone, Fabrice Ngoma na Kibu Dennis. Lakini hao wengine inawezekana walicheza lakini sio kwa mfululizo, sio? Maana yake ni wachezaji ambao wana shauku ya kutaka kupata mafanikio. Ndio kitu ambacho kinamfaidisha Fadlu hadi hivi sasa. Na Fadlu amejaribu kutengeneza timu yake kwamba haichezi kumtegemea mtu mmoja. Najua kwa Young Africans ikimkosa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, na baada tu kwenye mechi dhidi ya mechi gani ambayo amekosekana Clement Mzize, akakosekana Yao Kouassi Attohoula, alikosekana pamoja na Chadrack Boka. Ni kama mashabiki walikosa imani ya namna gani ambavyo anaweza akakiamini kile kikosi ambacho kocha amekipa imani ya kwanza. Lakini kwa Simba imekuwa tofauti, anafanya rotation na anapata kile anachokihitaji. Hilo jambo la kwanza. Sasa Simba anacheza ugenini, sio? Maana yake anapaswa kwenda na tahadhari kubwa, kwa sababu iko wazi kwamba Simba viwanja vya ugenini vimekuwa vikimpa changamoto kubwa sana. Na ukihesabu michezo ambayo Simba amepata magoli zaidi ya mawili akiwa uwanja ugenini, haizidi hata michezo miwili au mitatu. Lakini yote ni michezo ambayo ameshinda kwa goli moja na dakika za jioni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anapaswa kukiangalia ni namna gani ambavyo anaenda kukuwa na tahadhari kwenye namna ya kushambulia na namna ya kujilinda. Lakini amejipangaje kuweza kwenda kukutana na timu ambayo imetengeneza utatu ambao umekuwa changamoto kwa timu pinzani. Unamtaja mchezaji kama Heritier Beneza Makambo, mchezaji kama Yacouba Songne na mchezaji kama Offen Chikola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha wa Tabora United atamani kuwaona wakipata majeraha, kwa sababu wamekuwa wakimpa mwendelezo wa kiwango ambacho yeye anakihitaji. Lakini mbali na hapo, Imemfanya msemaji wa Tabora United kujisifia zaidi kutokana na kile ambacho anakipata kwa wachezaji wake. Japokuwa tunaamini kwenye timu yoyote ama kwenye namna ambavyo timu inacheza, lazima wachezaji wa mnategemeana. Kwa maana wewe utafanya kitu hiki, mimi nitafanya hiki, ili tuweze kuwa mpinzani mzuri na kumpa changamoto mpinzani wetu. Lakini kama inatokea kuna mchezaji anafanya chini ya matakwa ya mwalimu na uwezo wake, inakuwa ni ngumu sana. Sasa Simba anapaswa kwenda na hiyo tahadhari ya kujua tunakutana na Singida, kwa maana Tabora ambayo imemfunga Young Africans akiwa uwanja wake wa nyumbani Azam Complex. Tumemfunga Azam FC ambaye ana wachezaji bora wangeweza kuwa athari kwa upande wetu. Tumetoa sare na timu kama Singida Black Star ambao miongoni mwa timu ambayo inajivunia kuwa na wachezaji bora, utahitaji Singida Black Star. Sasa namna gani ambavyo wao wanakwenda kucheza kwa hiyo tahadhari na kupata kile wanachokihitaji na kuhakikisha wanaendelea kubaki kwenye kile kilele cha NBC Premier League, kwa sababu wanajua wanaongoza kwa alama moja. Maana kama unatoa sare, maana yake mpinzani wako akishinda kesho atakuwa anamfikia, sio? Lakini kama unakwenda kupoteza, inakuwa ni nafasi kwa mpinzani wako. Kwa hiyo siamini kama Simba atahitaji kwenda kuipata sare ama kufungwa. Wanahitaji kwenda kucheza wakiamini kwamba tukicheza hivi tutapata ushindi. Sasa kinachokwenda kuamua ni ubora na uharaka kutafsiri hayo makosa timu pinzani na ubora ulionao kuweza kuthibitisha kwenye nyakati ambazo unapaswa kufanya hivyo. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa Simba iko hivyo, lakini tukija kwa upande sasa wa Tabora, wanajua ni timu ambayo msimu uliopita imewafunga goli 4, lakini ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri. Sasa namna gani ambavyo tunaweza kwenda kucheza kwa nidhamu kubwa? Watahitaji zaidi kukimbia zaidi ya Simba, watahitaji zaidi kucheza kwa nidhamu zaidi ya Simba ili waweze kupata kile wanachokihitaji. Na kuna pesa ambayo amepewa, sio imewekwa. Kama watashinda maana yake wataipata. Imekuwa kikwazo ama imekuwa faida kwa hii timu ambayo inaahidiwa, na imekuwa kikwazo kwa hii timu ambayo inakwenda kutafuta matokeo, ukizingatia Tabora wako uwanja nyumbani. Kwa hiyo kwa namna yoyote watahitaji kuweza kupata matokeo. Sasa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kucheza hivyo na wakapata wanachokihitaji, hiyo inabaki kwa wachezaji pamoja na kocha. Maandalizi gani ambayo mmeyafanya na faida ambayo Simba yuko nayo, alikuwa anacheza sio mechi za kimashindano, wakati ambao Tabora wao walikuwa wana 20 mazoezi ya kawaida kuweza kuweka mwili sawa. Ni tofauti na Simba ambaye ametoka kucheza kwenye michuano ya kimataifa akapata mechi moja dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Tuliona namna ambavyo alikuwa mpinzani mzuri kwa Kilimanjaro. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na inawezekana ni mchezo ambao utaamuliwa zaidi na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, mbinu za makocha, lakini pia kuweza kutumia ile mipira ya kutenga, kwa maana mipira ya kona, mipira ya penati na mipira ile ya iliyokufa, kwa maana free kick. Siamini kama ni mechi ambayo itakuwa na nafasi nyingi sana, itategemea zaidi namna gani ambavyo wachezaji wameamka na siku nzuri kazini.
Asante, nikushukuru sana.
Asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.